Wafanyabiashara ndio msingi wa maendeleo, sio tu kwenye taifa hili, kwenye taifa lolote lile duniani. Wafanyabiashara ndio msingi wa maendeleo, sio tu kwa taifa letu la Tanzania, bali duniani kote. Na pia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kama inavyofahamika, ni sekta mtambuka. Kwenye kilimo tunatarajia malighafi za viwandani. Kitakachotokea hapo ni biashara. Kwenye kilimo kunategemewa na zana kutoka viwandani. Kinachotegemewa hapo ni viwanda, ni biashara. Kwa hiyo kuweka mazingira wezeshi ndio msingi wetu mkuu. Nimesikia kuna baadhi ya changamoto za vibali. Niwaahidi kulibeba rasmi leo. Swala la mbolea niwaahidi kulibeba leo. Tunaye naibu meya Bwana Jida amezungumza hapa kuhusiana na maduka, niwaahidi kulibeba leo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anataka ufanisi, mwenyekiti, nikupe kazi moja. Mkimaliza kikao chenu ambacho kinaisha leo au kesho, mara baada ya kumaliza yale yenu yote ya kiutendaji huko ndani yamalizeni. Yale yanayohitaji attention ya wizara, Jumatatu tukutane Dodoma wizarani. Ndugu wafanya biashara, muda wa maneno, muda wa porojo haupo. Maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutatue kero zote za wafanyabiashara. Kwa hiyo swala hili nalibeba kwenda kulichukulia maamuzi na nini, hatuna huo muda kwa sababu tuko ndani ya kikao. Tufanye kikao, tuendelee na kikao, tujadili yote. Ya kwenu mtayaweza, yale ya kwangu Jumatatu. Nimekuja na taasisi zaidi ya 8, zaidi ya 7. Kama kuna yoyote inazihusu taasisi hizo, nao watakuwepo kwenye kikao hiko. Na naomba nieleweke vizuri. Malizeni kikao chenu, list down kila kitu. Za kwenu zimalizeni. Jumatatu mwenyekiti utaamua uje na watu wangapi pale Dodoma. Tunakaa na tunajadili na kupatia ufumbuzi hapo hapo. Za kwenda Wizara ya Kilimo tutawaambia kilimo, za kwenda TRA tutawaambia TRA. Hakuna kipindi cha kukusanya kodi kwa mtutu. Nadhani mmesikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefuta task force zote. Tufanye mlipa kodi afurahie kulipa kodi. Mfanya biashara sio adui. Uadui na mfanya biashara unaanzia wapi? Mfanya biashara ni mwananchi, mfanya biashara ni mpenda nchi yake, lakini kubwa tumeliona kwamba mfanya biashara moja analipa kodi. Hizo kodi ndio zinazojenga barabara, hizo kodi ndio zinapeleka huduma mahospitalini. Mfanya biashara analeta ajira, lakini mwisho wa siku maisha ya Mtanzania yanaboreka. Na hatua yetu ya kuendelea inategemea na mzunguko. Kwa hiyo hatuna sababu ya kubeba bunduki kwenda kumfungia mtu biashara yake. Tuna kila sababu ya kumuwezesha mfanya biashara. Nimeeleweka? La kwanza hilo. La pili, twende Arusha. Tukitoka Dodoma twende Arusha. Nimepata kero zaidi ya 15. Yule mjumbe wa Arusha yuko wapi?
Nakuja. Haiwezekani. Tunatakiwa wafanya biashara sio kuwakumbatia. Tunatakiwa wafanya biashara tuwawezeshe. Na haya yote tutayafanya, moja, kwa mujibu wa sheria; mbili, pasi na kuvunja sheria. Na kama kuna sheria yoyote iliyotungwa na bunge letu tukufu inayogusa sekta ya biashara ina kikwazo, ni jukumu letu kwenda bungeni kulieleza bunge na kuomba bunge lirekebishe sheria hiyo. Hakuna sababu ya kuendelea kuwa na, alafu unasema hii ipo kwa mujibu wa sheria. Sasa hiyo sheria ni ya nani? Si ya kwetu. Bwana, hii kwa mujibu wa sheria bwana. Lakini mtu anaumia. Wewe kwa mujibu wa sheria, mtu anaendelea kuumia. Haiwezekani. Niletee sheria zote unazoona kwa namna moja ama nyingine ni kikwazo kwenye ufanyaji wa biashara. Kuna mradi mkubwa na kuna kazi kubwa inafanywa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Anataka tuboreshe mazingira ya ufanyaji biashara na kipindi ni hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wafanya biashara, uchumi wa taifa letu, maendeleo ya taifa letu yapo mikononi mwetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini bila sisi kutekeleza majukumu yetu itakuwa ni maneno pasi na matendo. Na tunatakiwa tuwe na matendo zaidi bila maneno. Na ndio maana mnakuta maafisa wa serikali wako pale. Ungeniambia tu TBS wana shida hapa hapa, mngeona mambo. Nimeshayafanya hayo Iringa, nimeshayafanya hayo Songea. Tumepewa dhamana, Mheshimiwa Rais ametupa dhamana. Leo tuko Manzese, lakini hapa Manzese tulipo tumekusanya nchi nzima, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote. Nimeambiwa kuna mikoa zaidi ya 15 hapa ndani. Manake nini? Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kupitia mimi mtumishi wake ninazungumza na taifa zima. Wito kwa taasisi za serikali zote zinazoshughulika na biashara. Narudia tena, wito kwa taasisi za serikali zote zinazoshughulika na biashara zihakikishe zinaweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na ufanyaji biashara Tanzania.
Tunakushukuru sana mgeni rasmi na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuma uje kumwakilisha. Tunakushukuru sana kwa maagizo yako, nasi tutatekeleza kwa haraka. Tutajitahidi kile itakavyowezekana. Jumatatu tulipoti Dodoma, na ikiwezekana kabla ya mwisho wa wiki inayokuja, kulingana na taratibu zako au ratiba zako, twende Arusha. Maagizo yote tumeyapokea, lakini maagizo mengine yote uliyotoa kwa sisi wafanyabiashara yote tumeyapokea na tunakwenda kuwafanyia kazi, na sisi jumuiya tutajitahidi kusukuma mbele ili maagizo yatekelezwe. Tunashukuru kwa yote, tuseme asante sana.